Ni hatua moja. Ngoja nikwambie, Rabu Sekoria, kuja kanisani hakukupi chakula cha kula. Kuja kanisani hakukupi kazi. Kuja kanisani hakukupi nguo za kuvaa. Kuja kanisani kunakupa maarifa na ufahamu ya Mungu anavyofanya kazi kwa ajili ya maisha yako. Kwa unahitaji hekima baada ya kuja kanisani, unapoenda kuishi maisha mtaani ukawe na hekima ya namna ya kuishi. Mathalan, ngoja nikwambie kitu. Wewe ni kijana, hujaoa bado. Alafu kila jioni uko na vibinti pembeni kwenye kona, au binti hujaolewa bado, kila kijioni hautakuja kuona naye, mnakaa kwenye kona usiku. Biblia inasema kimbia, haihitaji negotiation. Dhambi ya uzinzi unaikimbia, sio unakaa ku negotiate kwamba katika jina la Yesu bila nguvu. Hamna kitu kama hicho. Kwa ndio Mungu amekupa neema, kijana labda atakuja kuoa au binti atakuja kuolewa na wewe, lakini sasa namna gani baada ya kujua hayo uishi naye? Ukifanya mchezo mtaharibu mpaka utukufu wa Mungu katika maisha yenu. Unahitaji hekima ya namna ya kuenenda. Unahitaji hekima ya mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuja kanisani unaomba mambo makubwa mawili. Imani inakusaidia kwanza kuwaza mambo makubwa kwenye maisha yako. Hekima inakuja kusaidia namna ya kuyapata hayo mambo. Haipatikani kanisani. Ukishamjua Mungu, Mungu anaifunua kwenye maisha yako. Nikwambie kitu kimoja kizuri kitakusaidia. Mungu alipokuwa na Joshua, Joshua 1, alipokuwa anampokea Musa, Joshua ndo amepata ukuu. Musa akaja ameondoka, Joshua akachukua nchi. Mungu alimwambia Joshua kitu kimoja kikubwa sana. Akamwambia neno hili lisitoke moyoni mwako, ulitafakari usiku na mchana. Anasema ndipo itakapokuwa kufanikiwa kwako. Hajasema uombe usiku na mchana. Ili neno ukilitafakari likaingia moyoni mwako usiku na mchana. Kutafakari maana yake kukaa chini na kusema Mungu anasemaje juu ya maisha yangu. Unapotafakari neno, Mungu analeta miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analeta mambo mbalimbali kwenye maisha yako. Kwa neno ndilo linalokupa hekima ya kwanza moyoni mwako, na baadaye Mungu anapoleta nafasi, anapoleta opportunity, anapoleta fursa, inakusaidia namna ya kuenenda. Joshua akuambiwa anaomba masaa 24, akuambiwa anafunga na kuomba, aliambiwa neno hili likae ndani ya moyo wako. Umekuja leo asubuhi, umekuja kujifunza neno. Ndio chanzo cha hekima, ndio chanzo cha maarifa. Kumjua Mungu ndio chanzo cha mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuwa umekuja kanisani leo, kichwa kinakuuma kama nini. Kwa neema ya Mungu, nakumbuka mmoja alinipa ushuhuda wiki iliyopita. Tulikuwa tumekutana kwenye mkutano, akaniambia na miezi 3 kichwa hakiponi. Nikachukua maji, nikamwambia shika tuombe. Anasema nilipokuwa naomba akasikia vitu vinafumuka kichwani. Alipomaliza kunywa maji, anasema toka siku hiyo hajawahi kusikia kichwa kinamuuma. Aliponiambia vile, nikamwambia hiyo ni hatua ya kwanza. Lazima uanze kujiuliza kwa nini kichwa kilikuwa kinakuuma. Kumbe alikuwa na tatizo kubwa kwenye ndoa yake. Nikamwambia acha mawazo, mwachie Mungu ndoa yako, mkabidhi yeye, usiumize kichwa. Kwa ina maana kama asingetatua tatizo la ndoa yake, bado angerudi tena kichwa kimemrudia tena baada ya wiki 3. Lazima ujue kuna sababu ilikupeleka ukafika hapo. Mtu mmoja alikuja, alikuwa na mapepo, tukakemea mapepo yakatoka. Aliporudi nyumbani akagombana tena na mama yake mzazi, akafungua maneno mabaya, lile pepo likarudi tena. Lazima ujue kinachokuleta mpaka kanisani. Umeishiwa pesa, leo umekuja hapa kanisani, tumekuja Baba, kwa jina la Yesu, kwa ajili ya mtumishi wako tunaachilia neema akapate fedha. Baba, fungua mlango. Mungu ni mwaminifu, atatokea mtu atakupa pesa. Je, kama hujajifunza kitu gani kilikumalizia pesa huko nyuma, hizi pesa ukipata tena zitaisha tena. Kwa utakuja kushuhudia nimepata pesa. Ndio maana kuna watu wengi, Baba namshukuru Mungu kwa kweli nimepata sehemu ya hiki, nimepata hiki, nimefanya kitu fulani. Baada ya wiki 3 ushuhuda umekufa. Kwa nini? Amekosa nini? Amekosa nini? Hekima. Kwa kama kuna jambo, muujiza wote unapotokea kwenye maisha yako, Mungu amefanya. Umekuja kanisani, tumeomba, sema nitaishi, sitakufa, nitafanya hiki na hiki. Naomba nikwambie, chukua hatua ya kumwomba Mungu hekima. Baada ya kupata ule muujiza, ufanyeje sasa? Hiyo ndio inaitwa hekima ya imani. Pasipo hiyo huwezi kwenda mbali sana sana, utapata shida. Nikupe mfano mmoja mzuri wakati tuelekea kumalizia. Maandiko yanatuambia mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu alizaliwa na baba yake na watoto wenzake 12. Wakamchukia, wakaenda kumtia kwenye shimo kubwa, shimo ili aweze kufa huko. Muujiza ukatokea, akatolewa kwenye shimo. Muujiza wa kwanza, kutolewa kwenye shimo ni imani imemfanya Yusufu atoke kwenye shimo. Anatakiwa apate hekima. Baada ya pale, wakaja watu wanahitaji kijana wa kazi, akaondoka nao, akaenda kufanya kazi katika nyumba ya Potifa. Muujiza mwingine, kufanya kazi katika nyumba ya Potifa. Biblia inasema Yusufu akajiongeza kwenye hekima, akafanya kazi usiku na mchana kwa bidii. Ngoja nikwambie, hapo usiku ulienda, ukienda nyumbani kwa mtu au sehemu yoyote, ukifanya kazi kwa bidii utaonekana, na ukiwa mzembe unaonekana. Ili uweze kupata nafasi kwenda juu zaidi, lazima ufanye kazi kwa bidii kupita kiasi, kuonyesha kwamba wewe unaweza ulichopewa. Na ndipo Yusufu alichofanya. Na jamaa likawa linamwona Yusufu kila siku anapiga mzigo, mambo yanakwenda vizuri. Akasema, sasa sikiliza Yusufu, njoo, nitakuongeza mshahara mara 100, nyumbani kwangu hapa cheki zote za kwako, mambo ya chakula nini, chukua hela zote kaa nazo wewe. Akamwachia utukufu Yusufu. Kwa sababu ya nini? Alikuwa na maarifa katika kazi yake. Watu wengi wanakuja kanisani, namshukuru Mungu mchungaji, nashukuru Mungu pata ajira. Baada ya miezi 6, mchungaji, naonewa na bosi wangu, nanyanyaswa, kisa hafanyi kazi. Ameamua kutokuwa na maarifa katika kazi ambayo amepewa. Anaamua kuwa mzembe, anaamua kuwa mjinga, anaamua kwenda kufanya mikesha hata kwenye makanisa mengine huko kwingine, kanisani kazini, akija amesinzia asubuhi, atafukuzwa kazi. Na mimi namwambia kabisa, wakikufukuza mimi nitashukuru Mungu, kwa sababu hujielewi. Hatua ya kwanza ni muujiza. Muujiza ukishatokea, mwambie Mungu, naomba hekima kupitia muujiza huu nijue namna ya kufanya vizuri zaidi. Yusufu akasingiziwa amebaka mke wa Potifa, akatiwa gerezani. Muujiza ukatokea, pap, Yusufu akatolewa na mfalme. Baada ya kufika kwa mfalme, alihitaji hekima ya kujieleza mbele ya mfalme. Ndipo hekima ikashuka, akasema, jamani, kuna njaa inakuja. Miaka 7 ya kwanza tukusanye mazao, miaka 7 mingine tutakuwa tunauza mazao. Ile hekima sio muujiza tena. Kwa unahitaji muujiza kutoa pale ulipo kwenye shida, umebanwa kwenye kona, hujaolewa, umepata mume. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hujafika bado. Hakuna muujiza wa namna ya kuishi na mume. Hakuna muujiza wa namna ya kuishi na mke. Unahitaji hekima.
Amen.
Mungu amekupa kazi kwenye kilimo. Ulikuwa unatafuta shamba, shamba hilo hapo papo. Naomba nikwambie, ule ni muujiza. Unahitaji hekima ya namna ya kulima. Wewe ukachukua mbegu zako ulizolima mwaka jana, umeziweka juu ya mti, unakwenda kupanda. Utakuwa unavuna vile vile kila siku, hamna maendeleo. Unahitaji kuanza kumwomba Mungu hekima ya kupata muujiza mwingine, ili kwamba upate mbegu nzuri za kupanda mwaka huu, ili uwe na tofauti. Wanasema ukifanya jambo lile lile vile vile kwa namna ile ile hauwezi kubadilika. Lazima ufike hatua akili zako zipate hekima ili ufanye kwa namna nyingine, ndipo utaona matokeo. Na ndipo Mungu anapotufundisha. Kuna mbegu zimekuja za kisasa sasa hivi. Kuna mbegu ambazo zinatoa mazao mara 100 ile iliyokuwa ya zamani. Mimi nimezoea kijijini kwetu, sisi tumezoea. Umezoea na nani? Umekosa hekima. Utafika hatua utabaki pale pale. Kwa unahitaji hekima kwenye mambo mengi. Mambo makubwa katika maisha haya yanatokana na hekima. Unawezaje kupata hekima? Unawezaje kupata hekima? Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari kinasema vizuri. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Nahitaji hekima. Ngoja nikwambie kitu. Inawezekana kuna kijana mmoja alikuwa hajui kupiga vyombo. Mungu akampa neema, akaingia kwenye vyombo. Akapata mwalimu akamfundisha kule. Baada ya kuanza kupiga vyombo, ajue aende wapi baada ya hapo. Unahitaji hekima ya kujua baada ya kujua kupiga vyombo naenda wapi sasa baada ya hapo. Unapataje sasa hekima? Anasema Yakobo 1:5, Anasema kuna mtu hapa ndani ana hekima. Unaona matatizo yamekuwa mengi. Anasema lakini kuna mtu kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu. Ala, kumbe nikikosa hekima nimeshapata muujiza sawa. Nimeenda kushuhudia kanisani, Mungu amefanya, nilikuwa naumwa mguu, umepona. Sasa nahitaji hekima ili mguu usirudi tena kuuma. Nilikuwa naumwa mgongo, nimepona. Nahitaji hekima. Baba, naomba hekima katika jina la Yesu. Hekima maana yake uanze kufanya mazoezi ili usiumwe tena mgongo. Maana yake uanze kuwa makini unapotembea ili usikanyage tena miiba na kitu kingine. Kwa sababu muujiza umetokea, unahitaji hekima. Sasa hekima unamuomba Mungu wakati mwingine anasema awapae wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Sikiliza kwa makini. Swala sio tu kupewa. Swala ni lazima uelewe kwamba Mungu atakupa hekima. Lakini Biblia katika kitabu cha Mithali sura ya 10 ya 9 mstari wa 10. Sikiliza kwa makini anaposema. Mithali 9:10 anasema hofu ya Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Kwa hiyo sawa, natakiwa niombe hekima, lakini natakiwa nijue kichwani kwangu kwamba okay, ili niweze kuwa na hekima, mwanzo wa hekima, yani kwanza hatua ya hekima ni hofu ya Mungu. Sasa hofu ya Mungu maana yake nini? Sio kumwogopa Mungu unatetemeka mpaka unajimwagia maji. Hiyo sio hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu maana yake nini? Hofu ya Mungu sio kumwogopa Mungu. Hofu ya Mungu ni kutambua kwamba Mungu ndiye muumbaji na muweza wa kila kitu. Hofu ya Mungu ni kujua kwamba nikisikia neno la Mungu leo nimeambiwa, ninatakiwa niliheshimu. Hofu ya Mungu maana yake nikienda kanisani nisikilize kwa makini neno la Mungu, ndio hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu sio kutetemeka na kutaka kukimbia. Mungu hataki uogope. Ila ni namna unavyomchukulia Mungu katika moyo wako. Neno la Mungu linahubiriwa hapa. Kuna mtu atatoka hapo akimuuliza hata kuhubiriwa nini leo ajui. Maana yake kwamba hana hofu ya Mungu. Hata kama tunamuona anakaa kanisani. Hofu ya Mungu ni uwezo wa kujua sasa Mungu anaongea na roho yangu, natakiwa niwe makini, niwe na ujasiri wa kumsikiliza Mungu anaongea. Ndio hofu ya Mungu. Kwa chanzo cha hekima yote, chanzo cha chochote, anasema kumcha Bwana ndio mwanzo. Kumcha Bwana maana yake nini? Kumcha Bwana, ibada inaanza saa 3, huko kanisani saa 3 kasoro. Kumcha Bwana maana yake nikiwa kanisani sitaki vurugu. Kumcha Bwana maana yake nikimaliza ibada jioni leo, kwa sababu ni Jumapili, nitapata muda wa kusoma tena neno. Ndio kumcha Bwana. Sasa wewe unakuja kanisani, huna hata Biblia nyumbani. Oh, mimi sijui kusoma. Watoto wanakusoma, wako majirani watachukua Biblia wasome. Kwa lazima uamue kufanya namna tofauti ili upate hekima kwanza. Sasa nisikize kwa makini. Biblia inasema hivi: utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mambo yake yote, mengine yote yatafanya nini? Mtafute kwanza Mungu, umjue sana na neno lake, uwe makini na Mungu, alafu mengine Mungu atafungua milango. Hizo hekima nyingine zitakuja tu. Utaenda sehemu utafundishwa hiki, utafundishwa hiki, mambo yatakuja tu. Na naposema hivi, ninasema kitu ambacho na uhakika nacho, nimekiona. Mungu ni mwaminifu sana kwa watu wake, kama utaamua kumcha yeye katika mambo yote ambayo unayo. Namna gani unaweza kupata hekima? Nisikize kwa makini. Nimekwambia kuwa na hofu ya Mungu. Unawezaje kuwa na hofu ya Mungu? La kwanza, jifunze kutafakari neno la Mungu. Usiwe mtu ambaye huna. Ngoja nikwambie, leo tumemaliza ibada. Sio lazima ukae kuanzia saa 7 mchana mchana wote umekaa tu unapiga story au kichwa chako kiko empty. Lazima ukae pia sehemu, ukae hata nyumbani kwako, iwe chumbani, iwe kwenye barabara, kutafakari kidogo, Mungu anasema nini na mimi? Hofu ya Mungu ni nini? Tafuta muda wa kulitafakari neno. Umesikia asubuhi tumesema mtu ambaye anamcha Mungu, Mungu atamzingira kama kwa radhi. Mungu atamzingira kwa kibali. Unaanza kutafakari kuzingirwa kwa kibali ni nini? Taratibu unamtafakari Mungu, malaika wanasogea. Kabla hujalala muujiza umefunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikwambie, hakuna jambo katika maisha yangu ambalo nimelitamani ambalo sijawahi kupata, na Mungu ni shahidi. Nimelitamani, kuna mengine siyatamani wala siyahitaji, lakini jambo lolote na unafanyaje? Unatakiwa kuwa na moja, upate Ukishapata muujiza unahitaji hekima. Na tumesemaje unapataje hekima? Ya kwanza nini?
Maarifa.
Kabla maarifa yote, lakini kabla yote tumesema unaomba neno la Mungu. Bado cha pili unaanza kumcha Bwana. Hiyo ni njia za kwanza kabisa. Nasema ni hatua ya kwanza. Alafu baada ya pale Mungu ataleta hekima za mambo mengine yote. Utapata maarifa, utapata ufahamu, utafanya mambo makubwa katika maisha yako. Naomba nikwambie, wewe ni mbegu ya mti mkubwa ambayo imepandwa kwenye udongo mbaya. Ukichukua mbegu nikaipanda hapa, nikachukua mbegu hapa ya mahindi nikapanda, hata nikae miaka 30 haitaota. Leo hii mbegu nikichukua nikaipeleka pale nje nikamwagia maji, ni bonge ya muhindi. Wewe hapo ni mbegu. Mungu amekupa maisha, amekupa mikono, amekupa miguu, amekupa akili. Amua kumcha Bwana ili mbegu hii ipate kuwa mti mkubwa utukufu katika jina la Yesu. Na inawezekana kama utaamua kubadilika, kama utaamua kutochukua neno la Mungu kimazoea, ukasema nahitaji hekima. Kama kuna kitu cha kumwomba Mungu, nahitaji Mungu anipe hekima ili nitoke hapa niende katika utukufu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la kwanza, jifunze kuwa mtu unayetafakari. Kitabu cha Mithali sura ya 24 mstari wa 32. Niliweka moyo wangu kwa kile nilichokiona na kujifunza somo kwa kile nilichokiona. Umekuja kanisani, nikakuuliza wewe umekuja, ndipo nilipoangalia na kufikiri sana. Unaniangalia ndio, unafikiri sana au una mawazo mengine. Yawezekana upo pale unaongea story tu, unaongea ongea. Anasema utakapofikiri sana naliona. Kumbe ukifikiri sana anachokufundisha, unaona. Alafu anasema nikapata mafundisho. Baada ya pale hekima inakuja yenyewe. Kwa lazima ufike hatua ya kuweza kujua namna gani ya kuweka maarifa kichwani kwako, ili kwamba kila unapokuja kanisani usikae bure, pokea kitu. Kila ibada unahudhuria, hakikisha umetoka na kitu cha kufanya baada ya ibada. Usikubali kukaa hivi hivi. Nimekwambia wewe ni mashine nyingine. Ukiamua tu mwaka huu ukamwomba Mungu akupa hekima ulime mazao gani, naomba nikwambie mwakani hauko tena hivyo. Wewe ni mbegu kubwa ya utukufu, kwa sababu umemjua yeye aliye juu, umemjua Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mungu hataacha kuwapa mema wao humtumikia usiku na mchana, na rehema zake ni nyingi kwa wao wamchao. Amua kuwa na mabadiliko ya jumla kwa kuishi kwako na Mungu, kwa kuwa na hofu ya Mungu na kutembea na Mungu katika njia zako zote, na ndipo utamwona Mungu katika namna nzuri. Jambo la mwisho napomalizia, unapataje hekima? Nisikilize kwa makini mpendwa katika Bwana, jifunze kupata ushauri. Usifanye maamuzi yoyote kabla hujapata ushauri wa watu wa Mungu na watu waliotangulia kile unachokifanya. Usikurupuke na maisha. Chochote ambacho unataka kukifanya, kuna watu walishatangulia, wewe sio wa kwanza. Wengine watakupa pumba, wengine watakupa makaratasi, lakini kuna mmoja huku utapata hiki, huku utapata hiki na huku utapata hiki. Lazima ujifunze namna ya kupata hekima kwa watu wenye hekima. Katika jambo lolote ambalo unapitia wewe, kuna watu walishapitia, wewe sio wa kwanza, ila wana njia mbalimbali walizotumia, nyingine za kimungu, nyingine sio za kimungu. Kwa chukua kile ambacho ni chema, kile kibaya mwachie, lakini kile chema pokea. Mithali 4:11-14. Mithali 11:14 nasema, mahali ambapo hakuna ushauri watu huanguka. Mchungaji, mwaka huu nataka nikalime, nataka nikafuge samaki. Nakwambia muone Leonard atakupa maarifa ya samaki. Mimi naona nitaweza tu. Mwaka huu nataka nikalime matikiti. Kuna watu hapa kanisani wameshalima matikiti. Usipige story za kusema sijui nitavuna 500, yatakuja 1000, nitapata milioni 20, milioni 50, milioni 300, nitanunua gari, nitajenga nyumba, ataishia kwenye makaratasi. Uliza kwa